Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai umzima wa afya kabisa, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuachia more videos uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Mbele yetu leo tuko na mama ambaye kuna mambo mengi mengi mazito ambayo anayapitia na akaona sio mbaya akatafuta Fety Media kwa ajili ya kuyatoa ya moyoni, kuyatoa yale ambayo anakabiliana nayo yeye kama mama. Kwa kiasi alichofikia ye mwenyewe amesema hawezi. Ni mambo gani ambayo anapitia? Na kusihi tu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ili kwenda kujua kile ambacho mama yetu mpendwa anakipitia. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama, tungependa kujua na wafuatiliaji wetu wangependa kujua unafahamika kwa jina gani?
Eh?
Jina lako.
Jina langu Mwema Saidi.
Mama Mwema Saidi. Tungependa labda kujua unajishughulisha nini?
Najishughulisha na biashara ndogo ndogo za nyumbani.
Na tungependa kujua labda una mme, una watoto au tungependa kujua maisha yako ambayo unaishi yako vipi?
Maisha yangu nilikuwa na mume, bahati mbaya mume kafariki, kaniachia watoto wawili. Bahati mbaya katika watoto wawili hao mmoja nayo pia kafariki. Huyu aliyofariki kaniachia mtoto, aliachia mtoto nalea, kwa hiyo mtoto huyu yatima hana baba. Mama yake yupo lakini hajielewi vizuri.
Pengine tungependa kujua kipindi ambacho unafiwa na mmeo ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa maisha yako vipi?
Ilikuwa mwaka 2016. Maisha yalikuwa sio mazuri, maisha tulikuwa tunaishi hivyo hivyo tu, lakini sasa unajua kwa vile ndio kashatangulia, mimi ndo kaniacha.
Na baada ya kufiwa na mwanao ambaye amekuachia mjukuu,
Eh?
na baada ya kufa mwanao ambaye amekuachia huyo mjukuu, pengine tungependa kujua maisha na yenyewe pale yalikuwa kwa vipi baada ya wewe kufiwa na mmeo, baadaye tena kufiwa na mwanao ambao labda naweza nikasema alikuwa tegemezi katika familia.
Maisha ndo hivyo hivyo, maisha sio mazuri kwa sababu ndo naishi maisha yani ya kujitegemea mimi mwenyewe. Wa kunisaidia ndo huyo ambaye ameondoka. Aliyekuwepo naye yupo lakini maisha yake nayo pia sio mazuri.
Mtoto anajishughulisha nini ambaye aliyebaki yuko hai?
Anashirikisha na biashara ndogo ndogo
Okay,
kwa kiume.
pengine tungependa kujua katika maisha ambayo unaishi sasa wewe na mjukuu, unayamudu vipi wewe kama bibi, wewe kama mama, unayamudu vipi maisha ya kusema wewe, yani wewe ndo kioo kwao, wao ndo wanakuangalia wewe?
Yaani nayamudu hivyo hivyo kishida shida, napiga tu biashara ndogo ndogo, nikipata 200 ya kula, nikipata pengine siku nyingine ya kupata mtu wa kumpeleka shule basi.
Kumpeleka shule kivipi yani?
Yaani hela kumpeleka ya kumendea shule, akipata 500 kwendea shule, ndio inamsaidia kwenye biashara ndogo ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa kama kutoka na msaada, nilikuwa nataka yani msaada nisaidiwe.
Okay. Umesema swala la msaada. Kwa upande wa mama yake huyo mtoto iko vipi? Upande wa huyo mtoto ambaye ni mjukuu kwako, maisha yao yako vipi? Na pia tungependa kujua kuhusiana na mama yake sasa hivi yuko katika hali gani?
Maisha ya mama yake naye ni hivyo hivyo, wala hayaeleweki. Maana kama ingekuwa naeleweka nisingekuwa na jukumu, kwa sababu kipindi kirefu amekaa mtoto hajaenda shule, mimi ndio nimechukua jukumu la kumpeleka shule mtoto. Kwa hiyo mama yake naye ana mazingira magumu vile vile, hana mazingira ambayo ya kueleweka.
Pengine kwa sasa huyo mama mwenye huyo mtoto yuko wapi? Mama wa mjukuu wako yuko wapi?
Yupo kijijini.
Kijiji gani?
Mkuranga.
Na pengine aliondoka baada ya msiba kutokea au pengine alikuwa waliachana na mwanao kabla hata ya msiba kutokea?
Hapana, alikuwa hajaachana, kafa pamoja, wako pamoja.
Kwa ina maana baada ya msiba kupita yeye ndo akaamua arudi kijijini kutokana na hali ya maisha.
Akaamua kurudi kijijini.
Na pengine alipoondoka hapa alikuwa ameaga vipi? Labda ataenda kwa kijijini, either then atarudi, au alikuwa ameaga pengine labda ndo anaenda labda ndo forever, yani aweza karudi tena.
Mimi hajaniaga, hajanipa mazingira yake ambayo anaishi naye. Hajaniambia kwamba mimi naenda kuishi hivi hivi, hajanishughulisha na habari.
Kwa hiyo ina maana wewe mtoto ulimchukua akiwa mikononi kwa nani?
Mikononi kwake yeye, lakini nilimchukua na umri wa miezi 7. Kwanza mama yake alipata na tukio tu, aliumwa sana. Alipoumwa mimi nikamchukua mtoto wa umri miezi 7.
Na pengine alipokuwa anaumwa hapo wakati mume wake ashafariki au bado yuko hai?
Yupo hai. Alipokuwa naumwa yule mtoto nikamchukua mimi ndo nikawa namlea.
Kwa umri wa miezi 7.
Miezi 7. Kwa hiyo sasa ile mazingira yule mtoto ikawa amenizoea mimi. Na alivyotokea tena msiba yule mama mtu akawa tena yeye yani majukumu anasema analalamika mtoto mimi sikulea niko peke yangu sikufanyaje kabisa basi mlete tu mjukuu wangu nitamlea. Kwa hiyo ndo nimemchukua na kaa naye.
Kwa mwaka gani?
Maana nasoma nakwambia toka na umri wa miezi 7 nilipomchukua. Akamchukua akakaa naye kidogo, kwa hiyo miezi yote miaka yote niko naye. Sasa hivi ana miaka 9.
Kwa maana kabla mwanao kufariki bado mtoto ulikuwa unaishi naye toka yuko mdogo yeye.
Toka nilikuwa mdogo.
Na mwanao alikuwa anaishi na mke wake kule au waliachana?
Kipindi waliachana.
Pengine sababu ilikuwa ni nini?
Maisha tu.
Hakuna chochote labda kilichochangia, labda ndio ugomvi nini au.
Ugomvi unatokea kwenye maisha, kwenye mazingira kama hamkuelewana ndio unapotokea ugomvi, ndio mtu anapodai talaka, nipe talaka yangu niondoke. Au mimi maisha yamenishinda.
Kwa hiyo ina maana wao waliachana kabla ya msiba kutokea, wakati mtoto yuko mdogo kabisa.
Waliachana. Yupo mdogo.
Na sasa mtoto ana umri gani?
Ana miaka 9.
Bado yuko na wewe toka alipokuwa na miezi 7.
Mimi na nishamwezesha shule sasa hivi yuko darasa la 3.
Na pengine ana mahusiano yote na mwanae na mama yake huko kijijini, huwa wanawasiliana.
Mawasiliano kwa mwanae hapo, siku nyingine nikikaa namwambia nenda kwa mamako, anaenda. Nakuja namchukua nakaa naye, lakini hatimaye kubwa ni naye mimi.
Na mama ashawahi kuja kutembea hapa kumtembelea mwanae kutoka huko Mkuranga?
Kuja kwake inakuwa vigumu sana. Labda tuwasiliane ndio kwenye simu, ambia mtoto huyo namleta anakuja haya, lakini kuja inakuwa vigumu. Kuja kunisalimia kusema kwamba huyu ni mlezi wa mama, mlezi wa mwanangu, anakuwa vigumu.
Kwa maana wewe huwa unatoka hapa kwenda kumpeleka mtoto akamwone mamake. Wewe ndio huwa unamfuata kule alipo huko Mkuranga.
Au yeye?
We
Yeye mimi simfuati. Ila kama mtoto akitaka kwenda namtuma, naomba mtoto anakuja huyo, mpokee, anamchukua, anampokea, anakaa naye kama wiki, wiki mbili. Afu anamrudisha.
na pengine mpaka sasa yuko kwao huyo aliyekuwa mkwe wako yuko kwao au ameolewa?
Yupo kwao. Sina uhakika lakini kama kaolewa au kama hajaolewa, lakini mimi nahisi yupo kwao.
Okay. Na ningependa kujua tena huyu mwanao ambaye uko unaishi na mwanao huyo ambaye amebaki mpaka sasa au uko wewe na mjukuu wako tu hapa?
Niko mimi na mjukuu wangu.
Mwanao ambaye bado yuko hai, pengine tungependa kujua yuko wapi.
Mwanangu yeye amepanga naye kwenye maisha yake.
Lakini si huwa anakuja kutembelea 200 300 za hapa na pale, mama shika ya chai ya vocha.
Anakuja kunitembelea. Be?
200 300 si huwa ukosi kutoka kwake.
Kosa lakini sasa mazingira na yeye hali yake sio nzuri.
Lakini si kuna baadhi ya kamsaada na kusaidia kama mama.
Kama mama ananisaidia, kunisaidia kama mama. Lakini hakuja kuwa na maisha mazuri.
Pengine ni changamoto gani ambazo unapitia hapa mtaani, majirani, kuona mama kama wewe ambaye umepoteza mme, umepoteza mtoto, afu uko wewe na mjukuu wako tu. Hakuna changamoto zozote hapa mtaani unapitia either wewe au mjukuu wako pengine akaenda kucheza na wenzie au vipi?
Kupitia changamoto kama ipi?
Changamoto. Changamoto yote tu labda hapa mtaani kwenye biashara yako ambayo unafanya, au mwanao anaweza kaenda kucheza sehemu fulani, pengine akaanza mjukuu wako wakaanza labda kumpa maneno ya ajabu ajabu, pengine na nini na nini babako hivyo na nini.
Haipo. Haipo.
Naishi tu vizuri na majirani.
Naishi vizuri tu.
Na unafanya biashara gani?
Biashara napika mikate. Mikate.
Kwa siku labda unaweza kaingiza faida ya shilingi ngapi?
Faida unaweza kupata 2000, 3000 basi haizidi hapa.
Na hiyo 3,000 ndio ingie kwenye kula kwa mtoto.
Ndio hapo sasa we discuss upate kula mtoto, upate matumizi ya nyumbani, upate hela ya shule. Hapo ndo unapoumiza kichwa.
Lakini hapa si uko kwako.
Hapana, nimepanga.
Kwa maana na masuala ya kodi tena ni hapo hapo.
Ndio unajua momo sasa, uumize kichwa mpaka upate hela kodi kila kitu.
Na una muda gani tangu upange hapa?
Be?
Una muda gani tangu upange hapa?
Hapa nimepanga yani toka 2017 niko hapa.
2017. Okay. Pengine ulivyokuwa na mzee huko before, yani mume wako, hamkubahatika labda kujenga?
Hatujabahatika kujenga.
Alikufa wakati bado mko vijana kidogo.
Bado tuko amefariki bado tumepanga, hatujajenga.
Kwa upande wa ndugu Sasa kwa upande wa wewe una ndugu, aidha kaka yako au nani yako, au kwa upande wa naniliu wa marehemu mume wako, hawana mchango wote kwako, kama shemeji yao, kama wifi yao,
Hana mchango sasa hivi maisha kila mtu anajijua mwenyewe. Sina mchango nao.
wako Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Wako nje Dar es Salaam.
Basi tungependa uzungumze na wanaotufuatilia sasa hivi hapa, wafuatiliaji wapendwa na wazuri wa Fety Media. Pengine ni msaada aina gani ambao unauhitaji wewe?
Misaada mingi tunahitaji.
Kama upo.
Wewe si unajua mwanangu misaada ya kimaisha.
Aidha labda unataka msaada biashara yako, katika biashara unahitaji kuongezewa nani pale mtaji upate kukua, au katika masuala ya mtu anaweza labda anaweza akaja anataka atokee awa nani awasaidie labda kwa akusaidie labda kwa malezi huyo mtoto ambaye mjukuu ambaye uko naye. Aidha yani zungumza, yani funguka, huu ndio wakati wako mzuri sana kwa wewe kuwaomba wafuatiliaji wetu ambao wanafuatilia hapo, wakajua ni njia zipi na zinaweza ni shida na ni gani ambao wanaweza kukusaidia wewe. Yani funguka, chochote kile ambacho unakihitaji zungumza nao. Watanzania na wasio Tanzania, wafuatiliaji wetu wapendwa wanaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali za nchi na dunia, wana mioyo ya kusaidia. Kwa hiyo funguka na uambie ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji hasa.
Mimi nataka msaada tu kama nitapata mtaji ambao wa kukidhi haja, kufanya biashara ya kupata faida kubwa kwa ajili ya kulea mtoto na mimi mwenyewe kujiimarisha kwenye maisha. Nipate kodi ya nyumba, nipate mlo wa kula mara tatu, kitu kama hicho.
Pengine kwenye masuala ya mtaji ambao umesema kwamba mtaji unaweza kupata faida kubwa ili upate kuendesha maisha yako ya kila siku. Pengine ni biashara gani ambayo kwa haraka sasa hivi unafikiria kuifanya ambayo wewe unaona itakuwa na faida kubwa?
Yaani hapo utakapopata mtaji ndio utajua kwamba nifanye biashara gani. Maana huwezi kusema nafanya biashara fulani wakati mtaji hujapata.
Unaweza ukaplani tu hapa ili hata watu watapoguswa kwa kuchangia 200 300, lakini wewe kwenye kichwa chako tayari ushaweka ni biashara gani ya kufanya.
Hapo ndio sijajua bado.
Na mtaji wenyewe unaweza kugharimu shilingi ngapi? Hiyo biashara inaweza kugharimu shilingi ngapi, au mtaji ambao unaona wewe labda ndio utakuwa mtaji mkubwa ambao utakufanya wewe upate kuinuka, ku grow up, ikapate kusaidia wewe na mjukuu wako, ni mtaji wa shilingi ngapi?
Kama 300,000 hiyo.
Na umesema unaishi hapa, umepanga, sio kwako. Pengine na labda ningependa kudadisi kidogo japokuwa sio kiivo. Hapa kodi unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
20,000.
Kwa mwezi. Okay, ni nyumba ni agiza au ni ina umeme?
Haina umeme wala solar power, iko kiza.
Kwa 20,000 kwa mwezi.
20 kwa mwezi. Kwa hiyo pia kama ingekuwa na uwezekano anaweza kanisaidia kwenye kodi ya nyumba pia vile vile.
Kwa mfano kuna mtu anatokea hapa anakuambia bana, nimeguswa kumsaidia mama, lakini mimi niko labda Morogoro au mimi niko Tabora, si wapi wapi, nina eneo langu kubwa tu, nina nyumba yangu kubwa tu kule. Je, mama atakuwa tayari kwenda kijijini?
Nitakuwa tayari.
Kwa hiyo mradi tu sehemu ya kueleweka, mradi hiyo sehemu inaeleweka.
Kama sehemu inaeleweka kijijini niko tayari.
Okay jamani, kama mlivyomsikia mama hapo anakuambia yuko tayari hata kwa wewe ambaye mwenye msaada, pengine una nyumba yako kijijini, una sehemu ambayo unaona kwa mama inaweza kumfaa yeye na mjukuu wake, sehemu ambayo inaweza kaa karibu na shule kumfanya mtoto naye akapata kukua kielimu, unaweza kumsaidia mama yetu hapo. Tunaelekea mwishoni mwishoni kidogo. Sasa hapa ndo nikihitaji ile njia ambayo anaweza wao wenye kutaka kusaidia, walioguswa, wanaotufuatilia. Aidha una namba ya simu, basi hitaji hiyo namba ya simu, na kama una akaunti ya benki namba unaweza kaitaja.
Sina akaunti na benki ila namba ya simu ndo ninayo.
Na hiyo namba unapatikana muda wote?
Muda wote napatikana.
Okay mama, basi tungependa uende kuitaja kwa msisitizo na usikose mama yangu. Rudia mara mbili ukishahitaji hiyo namba.
Hiyo namba unihitaji 0786 05 74 54.
Irudie tena.
0786 05 74 54.
Okay. Sasa hapa naenda kumalizia sasa. Hii ni muda wako ya kuzungumza na wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia, washauri wanaotufuatilia hao. Una ushauri gani kwa wanaotufuatilia?
Unasema
Wanaotufuatilia sasa hivi hapo, wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia, una ushauri nini?
wanakufuatilia?
Wanaotufuatilia sisi unawashauri nini?
Kuwashauri kitu kama vipi?
Jamani, muwe na moyo wa kutoa nini, moyo wa kutoa nini hiyo.
Be? Nasikia kidogo mazito.
Okay, basi kama nilivyokuwa nimeanza naye hapo mwanzo, nilikwambia tu kuna mambo mengi ambayo mama amepitia na ameshasimulia yote. Nikushukuru tu kwa wewe ambaye ulikuwa umeanza nasi kuanzia huko mwanzo na sasa tunafikia ukingoni kabisa. Na nikumbushe leo tulikuwa Mbagala Zakhem, tulikuwa na mama yetu ambaye amefiwa mume na pia na mtoto ambaye alikuwa anamtegemea, na pia kaachiwa mtoto mdogo ambaye yeye kama bibi inabidi awajibike kumsomesha, na pia yuko hapa analipa kodi 20,000, huko biashara, huko mtoto. Kwa ni mambo mengi ameona yeye mwenyewe hawezi. Wacha nizungumze na wafuatiliaji wetu wa FETY Media ili wapate kumsaidia kwa chochote kitu. Namba yake ameitaja hapo, ndugu zanguni. Tusitumie namba kwanza kumdisclose.